Taarifa kutoka katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, wanasema taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa uhamisho wa viongozi mbalimbali kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka. Viongozi walioteuliwa na kuhamishwa vituo vya kazi ni kama ifuatavyo. Uteuzi wa mawaziri. Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi ameteuliwa kuwa waziri wa Katiba pamoja na Sheria. Mheshimiwa William Lukuvi Mbunge ameteuliwa kuwa waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge pamoja na Uratibu. Mheshimiwa Jessica Mhagama Mbunge ameteuliwa kuwa waziri wa Afya. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Mhagama alikuwa waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge pamoja na Uratibu. Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Hazara Chana Mbunge ameteuliwa kuwa waziri wa Maliasili pamoja na Utalii. Kabla ya uteuzi huu, Chana alikuwa waziri wa Katiba pamoja na Sheria na anachukua nafasi ya Mheshimiwa Angelina Kairuki Mbunge ambaye ameteuliwa kuwa mshauri wa rais. Uteuzi wa mwanasheria mkuu wa serikali, naibu mwanasheria mkuu wa serikali, wakili mkuu wa serikali na jaji wa mahakama ya rufani. Bwana Hamza Johari ameteuliwa kuwa ni mwanasheria mkuu wa serikali. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Johari alikuwa ni mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri wa anga TCAA. Anachukua nafasi ya Mheshimiwa Jaji Dr. Eliza Mboki ambaye ameteuliwa kuwa jaji wa mahakama ya rufani. Uteuzi mwingine ni Bwana Samuel Maneno ameteuliwa kuwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Maneno alikuwa msaidizi wa rais sheria. Bwana Maneno anachukua nafasi ya Balozi Profesa Kennedy Kastom ambaye ameteuliwa kuwa mshauri wa rais sheria pamoja na mikataba. Dr. Ali Saleh Possi ameteuliwa kuwa wakili mkuu wa serikali. Kabla ya uteuzi huu, Dr. Possi alikuwa naibu katibu mkuu katika Wizara ya Uchukuzi. CP Salum Hamduni ameteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Shinyanga. Kabla ya uteuzi huu, CP Hamduni alikuwa ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Anachukua nafasi ya Profesa Siza Tumbo ambaye amerejeshwa Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine SUA. Bwana Ismaili Lumatila ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu katika Wizara ya Afya. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Ramadhani alikuwa ni mkurugenzi mkuu katika Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA. Bwana Atupele Mwenembe Bwana Atupele Mwambene ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu katika Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, anayeshughulikia masuala ya elimu. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Mwambene alikuwa ni mkurugenzi wa sera pamoja na mipango, Wizara ya Elimu, Sayansi pamoja na Teknolojia. Bwana Abdul Rajabu ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu katika Wizara ya Mifugo pamoja na Uvuvi, anayeshughulikia mifugo. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Mshinde alikuwa ni afisa mwandamizi wa Ofisi ya Rais Ikulu. Bwana Stephen Ntonda ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu katika Wizara ya Utamaduni, Sanaa pamoja na Michezo. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Ntonda alikuwa ni afisa mwandamizi katika Ofisi ya Rais Ikulu. Dr. Grace Elias Magembe amehamishwa kutoka katika Wizara ya Afya kwenda kuwa naibu katibu mkuu katika Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa pamoja na Serikali za Mitaa, anayeshughulikia masuala ya afya. Dr. Charles Enoki Msonde amehamishwa kutoka katika Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa kwenda kuwa naibu katibu mkuu katika Wizara ya Ujenzi. Pia Dr. Wilson Mahera Charles amehamishwa kutoka katika Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kwenda kuwa naibu katibu mkuu katika Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na anayeshughulikia masuala ya elimu ya msingi pamoja na sekondari. Profesa Daniel Elias Mushi amehamishwa kutoka katika Wizara ya Mifugo pamoja na Uvuvi kwenda kuwa naibu katibu mkuu katika Wizara ya Elimu, Sayansi pamoja na Teknolojia anayeshughulikia masuala ya sayansi pamoja na elimu ya juu.
Dr. Franklin Johnson Lwezimula amehamishwa kutoka katika Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwenda kuwa naibu katibu mkuu katika Wizara ya Katiba pamoja na Sheria. Dr. Hatibu Malimi Kazungu amehamishwa kutoka katika Wizara ya Katiba na Sheria kwenda kuwa naibu katibu mkuu katika Wizara ya Nishati anayeshughulikia masuala ya umeme pamoja na nishati. Aidha, Dr. James Peter Mataragio atakuwa naibu katibu mkuu katika Wizara ya Nishati anayeshughulikia masuala ya petroli pamoja na gesi. Bwana Rodolph James Ndirie amehamishwa kutoka katika Wizara ya Ujenzi kwenda kuwa naibu katibu mkuu katika Wizara ya Uchukuzi. Dr. Suleiman Hassani Sera amehamishwa kutoka katika Wizara ya Utamaduni, Sanaa pamoja na Michezo kwenda kuwa naibu katibu mkuu katika Wizara ya Kilimo anayeshughulikia masuala ya ushirika pamoja na umwagiliaji. Aidha, Dr. Hussein Mohamed Omari atakuwa naibu katibu mkuu katika Wizara ya Kilimo anayeshughulikia masuala pamoja na maendeleo ya mazao ya usalama pamoja na chakula. Kanali Maulid Hassani Surumbu amehamishwa kutoka katika wilaya ya Tarime kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Mbarali. Kanali Surumbu anachukua nafasi ya Brigedia Jenerali Dennis Filangali Mwila ambaye amepangiwa majukumu mengine. Meja Edward Frowin amehamishwa kutoka katika wilaya ya Rufiji kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Tarime. Bwana James Wilbert Kaji amehamishwa kutoka katika wilaya ya Tanga kwenda kuwa mkuu wa wilaya katika wilaya ya Moshi. Bwana Zefania Stefani Sumaye amehamishwa kutoka katika wilaya ya Moshi kwenda kuwa katika wilaya ya Lushoto. Na mpenzi mtazamaji, hao ndio uteuzi ambao ameufanya Rais Samia Suluhu Hassan, ambao pia tunaambiwa kwamba Bi Rose Robert Manumba amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Malinyi kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Msalala. Bwana Misana Kalela Kwangura amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Mbarali kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji katika halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga. Bi Happiness Joani Msanga amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Kwimba kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji katika halmashauri ya wilaya ya Karagwe. Na Dr. Amos David Mkonga amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Karagwe kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji katika halmashauri ya wilaya ya Kwimba. Bwana Christopher Crispin Chalamila ameteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu katika taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Chalamila alikuwa ni afisa mwandamizi katika ofisi ya Rais Ikulu. CPA Moremi Andrea Marwa ameteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la mawasiliano Tanzania TTCL. Kabla ya uteuzi huu, CPA Marwa alikuwa afisa mtendaji mkuu wa shirika la magereza Shima. Tunaambiwa Dr. Irene Isaka ameteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa mfuko wa taifa wa bima ya afya ya NHIF. Aidha, uapisho wa mawaziri, mwanasheria mkuu wa serikali, naibu mwanasheria mkuu wa serikali, wakili mkuu wa serikali, jaji wa mahakama ya rufani, katibu tawala wa mkoa na naibu katibu wakuu wateule utafanyika Ikulu katika jiji la Dar es Salaam kesho tarehe 15 Agosti majira ya saa 8 mchana. Kaimu mkurugenzi mkuu mawasiliano ya Rais Ikulu